Pride.
Steven Charles Kanumba ni jina ambalo huwezi kuacha kulitaja unapozungumzia simulizi ya filamu za Kitanzania almaarufu kama Bongo Movies. Ni mwigizaji nguli aliyefufua na kubeba tasnia ya filamu za Kitanzania mabegani mwake kwa ufanisi mkubwa kwa zaidi ya miaka 10 kabla ya mkono katili wa umauti kumnyakua ghafla mwaka 2012. Mpaka kifo chake, Kanumba alikuwa ameitangaza sanaa ya uigizaji Tanzania ndani na nje hadi kufanikiwa kuwa mwigizaji wa kwanza aliyeshirikiana na Wanaigeria katika kufanya filamu ambayo ilitazamwa na wengi. Kwa mafanikio makubwa, alianzisha kampuni ya kuzalisha filamu ya Kanumba The Great ambayo alipofariki dunia ilibaki kwenye mikono ya mama yake Flora Mtegoa. Kwa mujibu wa Mama Kanumba, licha ya mwanaye kuacha filamu nyingi pendwa ambazo mpaka leo hii hazijawahi kuisha ladha, yeye kama mama yake hajawahi kupata chochote kutokana na usambazaji na uuzwaji wa filamu hizo. Mama Kanumba anasema kwamba Kanumba alikuwa ametoa hakimiliki zote za filamu, hali ambayo ilimfanya hata kipindi kimoja akijaribu kutengeneza filamu ya kumbukumbu za Kanumba kufungiwa haki za kutumia picha za mwanaye katika filamu hiyo ya kumbukumbu za mwanaye. Na nukuu maneno yake: kwa bahati mbaya alikuwa anauza kila kitu mpaka yani na roho yake. Kwa hiyo mimi sina haki yoyote na ile kazi ya Kanumba. Wanaofaidika ni wale, na kwa bahati mbaya wengine hata hofu ya Mungu hawana. Kuna mmoja nilimuomba kutumia picha za Kanumba kwenye filamu ya kumbukumbu za Kanumba, hakuwa tayari kunipa ushirikiano, anasema Mama Kanumba kwa uchungu mkubwa. Mama Kanumba anasema kwamba hakuna kazi ya Kanumba hata kidogo inamfaidisha zaidi ya kubaki na kampuni tu. Mama Kanumba anasema kwamba suala hilo limekuwa likimkosesha usingizi sana, na kipindi kimoja serikali ya awamu ya tatu ilimsimamia mpaka moja ya kampuni zinazosambaza kazi za filamu za Kanumba ikamlipa kiduchu, lakini makampuni mengine hata senti 5 hajapata hadi leo. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mpendwa mfanyabiashara, ni wakati mwingine wa kulipa kodi kwa awamu. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imerahisisha ulipaji kodi. Sasa unaweza kuwasilisha ritani, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kwa njia ya mtandao kupitia lango la mlipa kodi, yani Taxpayer Portal. Na kwa mfanyabiashara anayekadiriwa, anasisitizwa kufika katika ofisi ya TRA iliyo karibu ili kufanya makadirio na kulipa kodi kwa wakati. Kumbuka, awamu hii kodi inalipwa kabla au mnamo tarehe 31 Machi 2023. Tafadhali, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti yenye thamani sawasawa na kiasi cha pesa uliolipa.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.